Anataka kujenga manyumba hapo. Nyumba Jomo Kenyatta alikaa hapo, Bio Koinange alikaa hapo. Anataka kufuta historia ya Wakikuyu kwa sababu anawachukia. Wazee wameenda pale kupeleka maombi, kulilia Mwenyezi Mungu akuwe na huruma na jamii. Wazee ya miaka 90, 95, ametuma polisi wamewapiga. Jamii imeleta shida. Sasa jana usiku ameita Wakorino, kujeni tuombe pamoja, nionekane niko pamoja na Wakikuyu kwa sababu mmekuja kunitembelea. Pale kwa gate kila mtu anapewa 3,000 akiingia. Unajua pale Kikuyuni hakuna kitu naweza fanya na Ruto sasa bila biashara. Hata maombi lazima alipe. Sasa watu walimalizana na yeye. Sasa hapo na Wakorino wanawadanganya. Ati oh, hili Riggy G anasema nyinyi wasaliti, si ndio? Hao watu wachache ni wasaliti. Wakorino hapana iko kwa hiyo maneno. Hiyo ni watu wanatafutia tumbo zao. Oh, sijui nyinyi mtaniunga mkono, mko na 1.2 million votes. Wewe William Ruto hujaelewa hii watu ya mlima. Na mimi nilikuwa nafikiria uliwaelewa Ol Kalou. Naona hujaelewa hii watu. Pale Ol Kalou alitoa 15 million isafirisha watu wakuja wampigie makofi. Wakikuyu wanachukua pesa na anaingia kwa basi. Wanakaa tu. Wanasema, oh, tunasikia Ruto ametumana basi na pesa ya lunch. Tunamshukuru, aambiwa asante kwa sababu ametupatia transport na lunch, tuende tukaone mtoto wetu Riggy G na kumshangilia. Sasa alipofika pale, hema imejaa watu 10,000, anafikiria ni watu yake. Ameleta minister anaitwa Kabogo, ingine anaitwa Rebecca Miano, ingine anaitwa Lee Kinyanjui, na akina Ichung'wah watu wakuja wanisomee. Ati hiyo watu wapige makofi. Anafikiria ni watu yake. Unajua hajui watu. Hii watu wamechukua pesa wamenyamaza. Sasa alikuwa amesema ati mimi siwezi ongea, ati sina kazi yoyote Kenya. Akaambiwa na watu ya intelligence, hii watu yote iko hapa ni watu ya Riggy G. Asipoongea hata utaongea hapa. Kwa hivyo kama unataka amani apatiwe aongee. Nikakuja nikaambiwa, nikasema okay. Nikauliza kijana yangu anaitwa Methu ataongea. Nikaambiwa bana huyu ataharibu. Sasa nikasema okay, huyu kama haongei, mimi nikiitwa kuongea nitaita yeye. Hakuna kitu mtafanya. Si ndio? So hii kijana yangu alipoamuka nikasikia vile makofi imepigwa hiyo hema, nikajua hii watu yote ni watu ya Riggy G. Sasa nikapanga maneno vizuri. Nikajua hii mtu nimemngoja siku mingi. Si ndio? Nimpatie mane? Alikunywa maji chupa 16. Weka maneno na weka na weka na weka. Akitoka hapo alijua hiyo watu ni akina nani. Sasa naona hajajua. Hii Wakorino yote ameita pale. All of them ni watu yangu. Wamenipigia asubuhi. Sema Riggy G tumeitwa pale tukachukue kitu. Tupatie ruhusa. Nasema nendeni mchukue. Lakini isiende chini ya 10,000. Kwa sababu kwenda kusikia uongo ni bei kali. Kwani mtasikiza uongo tu na bei ya kawaida? Sasa kufika pale watu yangu wamechengwa. Kwa gate wamekuta bahasha imewekwa. Na waambiwa wasifungue. Wakaingia ndani ibada kuanza. Sasa mmoja amefungua. Akakuta ni elfu ngapi? 3. Akanitumia message akasema hii mtu ametugonga. Sasa tuko hapa kusikiza uongo. Sasa ameenda hapo anajifanya ati anaimba mwathani agoocwo, Ngai wa magegania nini? Ile tu kora yake. Sasa Wakorino wanamwangalia. Anyway, wakachukua kila mtu 3,000. Lunch hakuna. Sasa ile pesa ya kukuja na kurudi na lunch, Wakorino wangu wameenda hasara ya 1200. Poleni. Poleni. Siku ingine Wakorino msitoke nyumbani, mupewe pesa kabla ya kuingia kwa basi. Si ndio? Wamasai tumeelewana? Huyu Seki nikimaliza ndio niite wageni. Huyu Seki huyu. Kuja hapa senator.